Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello our everywhere people. Thank you so much for tuning in into True K TV. Karibuni sana kwa wale ni wageni na wale ambao tumekuwa na nyinyi, tunawapenda sana. Today guys, it's been long since I've been aired in True K TV, but ni mashughuli mingi tu, si ati ni kushikana sana, but if I'm available I'll be here, mtakuwa mnaniona. So guys, leo Director J has been very busy since morning mpaka saizi ako busy, na alikuwa na wageni wake walikuwa nafaa muone kwa ofisi, walikuwa wameongea and ikashindikana hata toka penye yako akuje, so ikabidi amenituma mimi nikuje niwashughulikia wageni kwa sababu ni wa maana sana. Wangekuwa si wa maana, maybe angewaambia kuje kesho, maybe awashughulikie mwenyewe kwa sababu ni wa maana. Ameniambia, "Bella, tafadhali fika kwa ofisi, kuna wageni natarajia, enda washughulikie." Ndio maana niko hapa na wageni najua tu mmoja, basi mwingine simjui. Tutajuana tukiendelea kuongea. Purity, karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Purity, what do I owe this visit? Na utuambie mgeni umekuja naye.
Hata Tulikuwa tuna expect Director J. Tulikuwa tumeongea na yeye. Tulikuwa tukutana na yeye hapa. So kama amekutuma ujumbe inamaanisha anajua.
Eh, kumaanisha hawezi nituma kama sijui.
So, amejaribu kutushughulikia. So this is my mom.
Yes, karibu mama.
Asante.
Tumekuja na yeye akitaka kujua ile issues zenye tumekuwa nazo kama familia nikiwa na mume wangu. So mama amejaribu kutoka nyumbani, amekuja asikize pande ya Boniface kwa sababu mi pande yangu nishamuelezea. So unajua kama mzazi lazima asikie pande zote mbili.
Pande zote. Okay.
So tulikuwa tunatarajia Boniface, tulikuwa tumeongea na yeye, tulikuwa tumempigia simu, tukaagana tukutane hapa. So
Oh, Boniface anafaa kuwa amefika hapa.
Anafaa kuwa amefika hapa, tulikuwa tumeongea na yeye, tulikuwa tumeagree.
Labda amechelewa.
Maybe amechelewa mahali.
Juu hata mimi nimeambiwa kuna wageni, sijaambiwa na wageni wagani. Sasa ndio nimekuwa nikajua ni hata sijajua kama Boniface anakuja, lakini akikuja na venye anakwanga mtu wa vita. Tutafanya aje na tuko wanawake tupu?
Haizi leta vita hapa. Haizi leta vita hapa mama akiwa. Haizi.
Unajua saa zingine ukiona mtu amekuwa character yake imechange na hako hivyo kitambo, unajua huwezi jua atafanya nini hata kama ule mtu anaogopa ako.
Yenyewe.
Lakini hata tuamini akikuja maybe atatii sheria.
Sasa nikuulize, juu mimi nimetoka nyumbani niliambiwa story na huyu akanielezea, lakini siwezi nikamsikiliza akiwa peke yake.
Mhm, ma'am. Oh, ndio maana mlikuwa mmeita Boniface.
Ndio maana nimemwambia ite Boniface hapa ndio tujue, anielezee na yeye, nisikilize pande zote, nisikie kwa huyu na kwa Boniface.
Usikize pande zote.
So ilienda aje ikafika hapa, ikafika mahali imefika sasa.
Okay, ma'am, ni vizuri pia kusikiza pande zote na pia ingekuwa vizuri pia Boniface angekuwa hapa tukianza hii conversation ndio
Kama si nimpigie simu tuone amefika wapi.
tusikosane. Hebu jaribu kumpigia.
Sasa nimpigie simu nione kama
Hebu mpigie simu tujue mahali hali ameingia.
Ni vizuri pia tukianza hii mambo asikuwe hayuko.
Juu kama mimi nimetoka nyumbani na hakuna haja wanitumie hivyo nikutoke kutoka nyumbani nikuje hapa nikuje nipate hayuko na aliambiwa nakuja, so anajua niko, anafaa
Ni ukweli. Ni kweli.
The person you have called is not reachable.
awe hapa.
Kwa mteja.
Ni mteja tena hapatikani.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Maybe ako kwa shida, kwa maybe penye yako network.
Ah, tujaribu hapana.
Maybe penye yako hakuna network.
Wacha tu hope ni network kwa sababu hey, haezi kosa kukuja.
Mm.
Hafai kosa kukuja juu sasa mama hawezi kuja kutudisappoint hata mbele ya mama. Unajua hata
Ni kweli.
ingekuwa ni mimi at least.
Mm.
The person you have called is not reachable.
Osh.
Atume tu Kama mlikuwa mmeagana kufika hapa, tuseme tu maybe ako kwa network, tusiassume maybe amewazimia ama.
Na sasa
Acha tuassume kwa network itafunguka.
Acha tuassume kwa sababu kama si hivyo, sijui.
Acha tuassume tu, tusijijazie mambo na maybe hakuwa na
Lakini we Boniface, mams, nimeshakwambia mambo ya huyu Boniface. Anakuanga hivyo. Hata tukisha agree mambo, mtu anazima simu ama ukimpigia simu ashiki.
Unajua hatutasema amesima kwa sababu hatujui ni network ama si network.
Mams, nilishakuelezea tu mambo ya Boniface. Si unajua?
Unajua siwezi nikakubali nikasaidi na wewe.
Eh, huwezi ukasaidi na mimi lakini mams unajua tu siwezi nikakudanganya.
Wacha kwanza nisikilize maneno ya wacha nisikilize maneno ya Boniface, nisikie, nijue venye anasema na yeye.
Sasa ako mteja.
Nijue mahali mumeanzana kufikia hapo, mmefikia hapo aje.
Ni unaona ako mteja?
Ako mteja.
Eh, ako mteja. Hata maybe ameamua hatafika hapa. Ni kichwa ngumu, si nilishakwambia. Ni kichwa ngumu.
Kaka umpigie simu.
Wacha tuone kama atafungua, kwa sababu kama hatafungua itakuwa ni issue ingine. Lakini huyu pia anaweza akakuelezea, si anajua shida mahali iko, unaweza msikiza pia part yake. Juu unajua huyu ni anajua kila kitu anajua kila kitu, amekuwa akiona kila kitu.
Sasa ndio nilikuwa nauliza. Ndio nilikuwa nauliza. Mbele hapo unajua aje yeye mwenyewe walianzia wapi kufikia hapo mahali wamefikia? Imekuwaje ikafika hapo?
Kitu mimi najua ni kuna fan wetu mmoja anaitwa Ayubu. Si tumekuwa tukifanya hizi mambo ya familia na reality kwa muda. So unapata kuna mwingine maybe atapata maybe ako na shida na familia yake akuje hapa. So huyu Ayubu alikuwa anafanya kazi Tanzania, na alikuwa ameacha mke wake na watoto huku. So wakati alikuwa anatoka Tanzania, hapana, ni Mtanzania, lakini sijui ni Mtanzania, ni Mtanzania.
Huyo Ayubu ni waria? Mtanzania. Oh.
So akakuja huku akapitia hapa, hata kufika kwake akapitia hapa kwanza, ataka kujua vile familia yake inaendelea, kwa sababu hawakuwa wanasikizana na mke wake kama kitambo, alikuwa anaona ni kama amebadilika kidogo. Aya, hiyo wakati alipata mume wangu walikuwa hapa, ndo wakakubaliana wakaenda kwa penye mke wake anaishi. Sasa kwenda huko akapata dada ya mke wake, pia dada ya mke wake hakumkaribisha, ni kama alikuwa ameshawasahau. So kufika hapo, huyo mke wake alipokuja ikakuwa ni vita, ikafika mahali ikakuwa mke wake anasema hao watoto wenye ako nao si wa Ayubu, ni wa mtu mwingine. Sasa tulikuwa tunataka kujua huyu mtu mwingine ni nani?
Ni nani?
Sasa kufikia hiyo wakati hiyo harakati ya kuendelea kujua huyu ni nani yako kwa maisha ya huyu mwanamke wa mwenye ameolewa na Ayubu.
Ya Ayubu. Na Ayubu.
Sasa kwa hiyo harakati tutakuja kupata ni Boniface. Boniface I think ni mume wa Purity.
Na alimwambia ako na bibi?
Bwana?
Aliambia mke wa Ayubu ako na bibi?
Hakumwambia ako na bibi.
Hakuwa amemwambia, hakuwa anajua.
Kwa sababu ni venye tu nilikuelezea mama. Venye nilikuelezea tu ndivyo iko. Hata Boniface akikuja hapa, not unless akane tu, unajua anaweza kataa kwa sababu kitu kama hiyo hawezi kubali. Hakumwambia ako na bibi tu kwa sababu time yenye tulikutana na huyo mwanamke alishangaa. Akamuuliza, mbona hukuniambia uko na bibi?
Lakini Boniface alikuwa anajua mwanamke ako na mume.
Alikuwa anajua huyu ako na bwana.
Alikuwa anajua.
Ni venye tu nilikuelezea.
Alikuwa anajua ako na mume. So imefika hiyo wakati ni kama Purity, sijui Purity ulikuwa umeiona kwa mtandao ndio ukakuja?
Mimi niliona kwa mtandao na nikaamua kumtafuta huyo mwanamke.
Ukaamua kutafuta huyo mwanamke.
Nikatafuta Director J. Nikamwambia nataka nijue kitu inaendelea kwa sababu unajua kuona kitu kwa mtandao huwezi hata amini. Mimi sikuamini.
Hiyo inakuumanga, hiyo inakuumanga sana.
Iliniuma. Sasa venye nilimtafuta Director J, akatafuta Boniface.
Sana.
Boniface tukakutana hapa. Kukutana hapa akakuja na yule mwanamke. Imagine ma'am.
Anakuja na yeye hapa.
Akakuja na huyo mwanamke. Imagine mama alikuja kunipigia hapa kwa ofisi, imagine.
Alikuchapa?
Alinipiga. Alinipiga huyo mwanamke.
Kwani huyo mwanamke anatoshana aje na anakaa aje?
Alinipiga.
Si ati ni mkubwa kidogo kwake.
Lakini
Ako na watoto wawili twins.
Sasa aliamua aje kuacha bibi yake na mtoto wake aende akanini akaoe mwanamke mwenye ako na bwana.
Sasa hapo hatukuelewa.
Hata aheshimu hiyo nyumba, aheshimu hiyo familia.
Hatukuelewa. Sasa sijui ni kwa nini, kwa sababu hata akiulizwa anasema anataka kuwaoa wote wawili.
Aoe wawili.
Alisema anataka atuoe sisi wote wawili, na mimi nilitaka akuje aseme mbele yako anataka aoe mabibi wawili, mama.
Na huyo mke wa Ayubu?
Kwa sababu ule naye alikataa bwanake, anataka bwanangu, na akikuja anasema huyo ni bwanake. Hebu kwanza nijaribu Boniface mara nyingine tuone kama anaweza kuwa amefungua simu.
We, hiyo yenu.
Ningesi imeenda kwa muda, kwa muda kwa sababu
Kwa hivyo walianza kitambo. Juu mimi huyu aliniambia juzi.
kama mwezi. Mwezi imeisha. Unajua yeye ni kama hata alijua tu juzi kwa sababu wakati ilianza yeye alionea kwa mtandao. Juu wakati ilianza ilikuwanga tu Ayubu na mke wake, mke wake alikuwa anataka kusema huyu mwanaume ni nani.
Sasa mimi aliniambia na venye alinielezea nikaona hakuna haja nimsikilize peke yake. Wacha nikuje nijue na yeye nani, na yeye Boniface atasema nini.
Hiyo ni vizuri by the way, hiyo ni vizuri kwa sababu
Hebu tumpigie tena tuone kama anaweza kuwa amefika mahali kuna net ama maybe ameakisha simu.
Kwa sababu anasema hata watoto wote atawalea, atalea watoto wa Purity na bado atashughulikia watoto wao wengine.
Atalea wa Ayubu.
Sasa mahali saizi imefikia, unajua Ayubu yeye anasema hao ni watoto wake kwa sababu wamezaliwa akiwaona. Na Boniface pia anasema hao ni watoto wake.
Na sasa na yeye
Ma'am.
Bado ni mteja.
Sasa watoto anasema ni wake ama ni wa Ayubu?
Anasema ni wake na pia Ayubu ana uhakika watoto ni wake. Sasa penye tumefika tumekwama ni kwa DNA. Kwa nataka DNA ifanywe ndio tukuwe na uhakika watoto ni wa nani.
Hiyo itakuwa mzuri.
Sasa
Hiyo itakuwa mzuri.
Tulikuwa tu
Sasa anasema watoto ni wake, alizaa na mke wa Ayubu ama alizaa na mke wa Ayubu?
Ma'am, Boniface ni mteja tena.
Anasema watoto ni wake, alizaa na mke wa Ayubu.
Alikuwa anasema amekaa na huyo mke wa Ayubu miaka ngapi?
Alisema amekaa miaka 5 kumaanisha mama ni kitu ilianza kitambo kwa sababu mi naye tumekaa naye miaka 6.
Miaka 5.
So ule mke wa Ayubu anasema wamekaa naye miaka 5. So it means ni kitu ilianza kitambo mpaka wamezaa watoto. Lakini hakuna mtu anayejua kama hao watoto ni wake au ni wa Ayubu. Kwa sababu ni kitu hata yeye mwenyewe hajui.
Kwa sababu
Tulitaka hata sisi afanye DNA ajue kama wale watoto ni wake. Kwa sababu yeye hata anaweza kuwa anaekelewa watoto.
Na alikubali, alikubali kufanya hiyo DNA.
Mimi sijui kama ni watoto wake. Sana yeye mwenyewe anasema ni wake.
Amekubali, lakini yeye amesema hatatoa pesa ya DNA.
Kwa nini?
Mwenye anataka DNA
Amesema mwenye
Si watoto ni wake?
atoe pesa.
anasema kama
Watoto ni wake.
Si watoto ni wake?
mwenye anataka kujua alikataa kabisa.
Kama watoto ni wake, yeye mwenyewe ndiye anafaa kusimamia DNA. Kwanza hata Ayubu hafai kuzika hapo. Si yeye anasema watoto ni wake? Asimamie DNA.
Alisema hatasimamia, ndio maana sasa sisi tumeamua kushikana na mafans wetu kidogo, at least wamesaidia. So DNA inaweza fanyika soon. Juu yeye alikuwa amekataa, unajua yeye angekuwa peke yake angeweza toa mara moja tufanye. Lakini alikataa kabisa, akasema kama mnataka kufanya DNA mfanye nyinyi shauri yenu, lakini msinihusishe, mlete results hapa tutakubali. Lakini akasema
Na akipata si wake, atafanya aje?
sasa hapo ndiyo alishindwa kujibu.
Sasa hapo hata mimi nilimuuliza akipata sio wake atafanya aje? Akaniambia lazima
Bahati mbaya apate watoto si wake, atafanya
Wakuwe wake.
alisema lazima aoe ule mwanamke mama.
aje?
Alisema lazima amuoe.
Kwa hivyo atamuona watoto wa mwenyewe.
Alisema lazima amuoe na watoto ni wake na yeye hataki kujua kitu ingine.
Ndio maana anasema yeye hana haja ya DNA, ako tu na uhakika mtoto ni wake.
Ako tu sure anasema kwa sababu
Watoto ni wake.
Alafu kitu
alisema kwa sababu mimi nilizaa mapacha, yeye pia ule Ruth alizaa mapacha.
Alizaa mapacha.
So it means anasema yeye ndo ako na hiyo nini ya kuzaa mapacha.
ya mapacha.
Ya kuzaa mapacha.
Ule Ayubu hawezi zaa mapacha.
Mpaka ilifika mahali Boniface walienda kuchukua watoto wa Ayubu by force.
Walichukua watoto wangu, akaenda na wao.
Akapeleka.
Akaenda nao anasema atapelekea ule mwanamke alee watoto wangu. Nikakataa.
Unalelewa mtoto, unalelewa watoto, kwani umekufa?
Akaninyang'anya watoto. Si mama, hata mimi ndio sikuelewa kwa sababu alikuja akachukua wale watoto nikiwa siko, akapeleka kule.
Umekufa ndio ulelelewa watoto?
Na akaja na ule mwanamke akaniambia watalea watoto niachane na wao.
Walee watoto ukiwa kwa kaburi.
Tukawapeleka kwa polisi.
Lakini si ukiwa hai.
Nikampeleka kwa polisi.
Ukiwa hai hawezi kukulelea watoto.
Kumpeleka kwa polisi. After kumpeleka kwa polisi, sijui alienda akawalipa pesa. After some time hata hakumaliza siku akatoka.
Na kama ako na pesa mingi.
Kutoka Ule Ayubu hata bado ndo alinishughulikia, tukachukua wale watoto, nikarudishiwa watoto mama. Kwa sababu kama si yeye hata sijui kama ningewapata. Kwa sababu hata polisi nilikaa siku mzima kutoka asubuhi nikiwaambia, watu wanakuja wanashughulikiwa wanaenda, mimi niko tu pale pale. Kwa sababu Ashatoa pesa, alikuwa ashatoa pesa.
Anatoa pesa.
Yeye anasema pesa ndio kila kitu, pesa yeye ndio inaongea kwake.
Na huku ameshindwa na kutoa. Na huku ameshindwa na kutoa.
Huku unajua labda
Sijui kwa nini hataki kutoa ya DNA.
Si atoa ya DNA.
alisema atoi juu wale mapacha ni
Alikataa.
Na kama anaweza kupea askari pesa, askari ukimpea pesa kidogo hawezi akakushughulikia.
wake.
So inaonekana ametoa pesa mingi. Kama Boniface ako na pesa ya kulipa askari, anafaa atoe DNA. Anafaa atoe pesa DNA ende ifanyiwe. Kwani inafanyangwa na pesa ngapi?
Alisema ya mapacha ni 6. Sasa unajua hatuwezi mlazimisha. Ilifika mahali mpaka alikuwa wameita huyu nani, bwana ya huyu mke wa pili, naweza muita mke wa pili kwa sababu sema ni mke wake. Aliita Ayubu kwa hoteli akamwambia naweza mlipa hata milioni 1 amwachie wale watoto.
Imagine ma'am, ati anasema atamlipa ampatie watoto. Hiyo ni kama kununua watoto. Hata labda sio wake hao watoto, anawataka cha lazima kwa sababu anataka ule mwanamke. Anaita mtu anamwambia amlipe ampatie watoto, na yeye ako na watoto. Imagine watoto watatu, anataka kuongezea wengine.
Wawili.
Na kama ako na pesa si ya nini? Si
Ako na pesa ya kununua watoto na ako nao.
ako na, anaonekana ako na pesa. Anaonekana ako na pesa mingi.
Mimi nimechoka
Anaenda kununua watoto, anaenda kununua watoto na watoto na si damu yake.
Ni yule mwanamke anataka.
Baba ya watoto hajakufa. Aende anunue watoto.
Alisema anataka hao watoto.
Tena kunyang'anya watoto uende ulelelewe na mwanamke mwingine.
Si nilikataa mama, nilikataa. Mimi hata I wish hata angekuwa hapa.
Hawa watoto hawajanishinda.
I wish angekuwa hapa.
Aende aniletee watoto, nitalea.
Nilimwambia niachie watoto na aende akaoe huko waishi huko.
Nitalea.
Mimi nitalea watoto na mama yangu.
Watoto wako, watoto nitalea.
Na asiwakujie wakikuwa wakubwa. Asikuje kusema watoto ni wake.
Mtoto anaendanga na baba akifikisha 18 years.
Na hivyo ndivyo sheria inasema.
Hiyo sheria inasema hivyo.
Sheria ilisema hivyo na tulimwambia yeye akasema yeye alisema sheria haiapply kwake.
Hakuna sheria inasema mtoto wa miaka uchukue ukalee.
Yeye ako na pesa.
Oh, kwa hivyo yeye ni mkubwa eh?
I wish angekuwa hapa aseme hivyo mbele yako.
Hata mimi ningetamani sana akuwe hapa kuliko kuongea hayo yote kama hayuko.
Na kwa nini amezima simu? Juu hiyo simu haiwezi kuwa mpaka saa hii imezima.
Ama labda anakuogopa.
Ananiogopa nini?
Labda anakuogopa, anaogopa kuja kusema hivyo mbele yako. Ule mtu amekuwa kichwa ngumu sana mama. Nakwambianga unaona kama namuonea.
Hakuja ongea ukweli, mimi nisikie venye anasema.
Nakwambianga unaona kama namuonea. Si nimekuwa nikikwambia.
Nitamsikiliza kama mzazi, akae chini anielezee shida ilianza wapi ndio ikafikia hapa.
Shida ilianza kwa huyo mwanamke.
Yeye ndio nataka niambie.
Wacha mimi najua saa hizi hawezi fungua simu kwa sababu anaogopa, ako na aibu ya kukuja kukaa mbele yako. Juu anajua kitu yenye amefanya. Amevunja ndoa, anataka aninyang'anye watoto, anasema anaoa mke wa pili.
Akuja aseme. Akuje tumalizane na hii maneno, sababu hata na mimi nyumbani niko na mambo yangu ya kufanya. Niko na ng'ombe, niko na mbuzi, ninafaa nifungulie niende nilishe. Na wale wenye nimeachia ni watoto.
Kweli.
So akuje hapa aniambie chenye tutafanya. Na akinielezea mimi nitaelewa.
Na usikize.
Nitajua venye nitawaongelesha wote. Nikipata ni wewe uko na makosa na deal na wewe. Na yeye nikipata ni yeye na deal na yeye.
Sasa mimi niko na makosa aje na ni yeye anaenda kuleta mke mwingine?
Anaenda kuleta, inawezekana anakuletea mke mwingine na sababu.
Eh? Ukiona hajakuja, ukiona anakuja it means, ukiona hajakuja it means anajua makosa ni yake. Kwa sababu yeye ndo alivunja ndoa yetu. Yeye ndo alivunja ndoa.
Makosa ni yake.
Hata angekuwa hapa, angefungua hiyo simu, akuje hapa, angekuwa na aibu sana kukaa mbele yako. I wish angekuja.
Sasa Purity, kumaanisha kama si mtandao ungejua kama hakuna.
Kama mimi singejua, kwa sasa ningejulia wapi? Hakuna mtu ashaniambia.
Hiyo mtandao ulijuaje?
Ile mambo kuingia online Facebook na nani kuambia mtu mambo ya online sometimes.
Yaani ulipata wamepiga picha wao ama?
Eh?
Ulipata ni picha wameposti ama?
Picha wamepiga, wameposti kila mahali. Sasa hawaogopi, hawaogopangi. Hata kwa gari mwanamke ananiambia ile gari yangu nimenunuliwa na Boniface sijui nini, hata tumetoka out. Imagine wewe utafeel aje mwanamke akuje kukwambia hiyo.
Mwanamke anakuambia mwenyewe.
Ananiambia ati hata umeachilia watoto nataka niwachukue nikakulelee. Kwani mimi nimeshindwa kulea? Mimi sijashindwa kulea watoto wangu. Niliona kwa mtandao na nikampigia simu nikamuuliza. Kwanza after kumuuliza alikuja akanichapia hapa.
Huyo Boniface.
Akaniuliza, nani amekwambia unifuatilie? Hufai kunifuatilia maisha yangu, nimekulipia nyumba, nimekununulia chakula. Ni venye tu nilikwambia, hakuna na simuonei. Siwezi nikamuonea.
Sasa na nyinyi mliamua aje mbele yako?
Ah, si tulipata kitu inawagonganisha sana. Najua hatuwezi amulia Boniface kwa akili yake tumwambie usioe huyu na maybe amempenda. Si ndio?
Na nyinyi hamna namba yake.
Like sasa kama ndio hiyo,
Labda anaweza kutunini.
Labda anaweza kuwa ameni blacklist.
yeye hata anaweza kuwa namba yake.
Labda anaweza kumuweka kwa blacklist.
Acha niangalie. Tuko nayo, hatuwezi kosa namba yake.
Anaweza kuwa ameni blacklist.
Acha apigiwe hapa tuone.
Subscriber cannot be reached.
Si unaona?
Huo ni mteja.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapa.
Ametuzimia simu. Ametuzimia simu.
Simu amezima.
Siku hizi hata hana heshima. Yaani anafanya vitu hata haunge expect atawahi fanya. Hizo ndio vitu zenye amekuwa akinifanyia, madharau, madharau.
Sana.
Sasa amenidharau ama?
Ah, usijijazie amekudharau. Nilikuwa nasema kitu ilifanya kosane sana ni hiyo watoto. Hiyo ndio ilifanya kosane. Kwa sababu ikijulikana mtoto ni wa nani, hiyo italeta amani. Itafanya pati moja itulie. Patikana watoto ni wa Ayubu, maybe yeye atatulia. Patikana watoto ni wake, Ayubu si atatulia. Alafu hiyo vita itatuliwa.
Itaisha.
Juu saizi watoto tu ndo wanaleta vita sana.
Hao watoto wa wengine, hao watoto wa huyo mwanaume mwingine ndio wameleta issue kwa hii ndoa yetu.
We?
Juu watoto hawezi sema watoto ni wake na hakuna kitu ina confirm, haja confirm.
Kweli.
Hata akikuja, mama akikuja, tukimpigia simu, akiwakisha hiyo simu, tumpigie simu, umwambie akuje na umwambie afanye hiyo DNA, ajue kama hao watoto ni wake. Juu hata mimi siwezi kukubali.
Juu kama ako na pesa ya kupea askari.
Siwezi kubali. Yeye akikuja kunioa alikwambia ataoa wake wengine?
Hakuniambia.
Hakukwambia atakuwa ananipiga. Mtu hata ananipiga ni kama mimi ni drum. Ashughuliki, hataki kujua.
Na wewe unachapangwa kama umenyamaza.
Sasa mama, unajua vitu zingine huwezi shinda ukiexpose ndoa yako kila saa. Mama nimepigwa, mama nimefanyiwa, mama nimetukanwa. Sometimes ni ile tu unajaribu kuvumilia ukidhani mtu atabadilika. Mimi nimejaribu kumwangalia nione kama atabadilika. Mtu anaenda mwezi mzima, miezi 2 hajawahi rudi kwa nyumba.
Alianza kuenda wakati mgani?
Alianza kitambo, lakini mimi nikaona
Ikafikia analala nje.
hakuna haja nishinde nikiexpose ndoa.
Na kama anasema ako na miaka 5 na huyu mwanamke, hujawahi ona dalili miaka yote miaka 5 yote?
Kwa sababu akitoka kwa nyumba ananiambia ameenda biashara. So unajua mama, huwezi shinda kama unapewa chakula yenye kama akisema nimeenda place fulani, nimeenda country fulani, unajua huwezi shinda ukimfuatilia.
Biashara ya usiku na mchana.
Anaenda anamaliza miezi 2 anarudi. Lakini tena akirudi kwa nyumba ni siku moja ashaenda. So ni ule inakaa ni ule mwanamke. Mimi hata siku suspect kwa sababu nilidhani ni biashara tu anafanya. Juu mimi sikuwahi ona kitu yote yenye inafanya anidanganye, isipokuwa ile time yenye nilikuja sasa wakazidi. Tukakutana na nikaona zile picha online. Mimi singejua. Mimi singejua. Na hata kama angepigiwa simu hapa na Director J akuje, akakuja na ule mwanamke, mimi singewahi muona. Singewahi kukutana na yeye.
Ungewahi jua mwanamke.
Ningekuwa nikikaa ni picha tu, lakini singekutana na yeye. Juu nilikutana na yeye akakuja akaniambia ule ni bwana yake. I wish tumjaribu hata maybe tuone, tukuje kesho tuone kama atakuwa ameakisha simu akubali kukuja.
Ukweli.
Juu ama wewe mama unaona aje?
Unaona aje?
Wewe unaona aje mama, kwa sababu
Na tu sasa kama sasa amezima simu, ni ngumu kujua ako wapi, ni ngumu kujua amefika ama ni ngumu kujua ameamua aje.
na ni lazima usikize mama, huwezi rudi nyumbani kama hujamsikiza.
Siwache tuende,
Nataka uache umesolve hii issue.
tuende kesho tumpigie simu tukutane hapa. Nitaongea na yeye.
Sawa, wewe jaribu mama kuongea na yeye, juu itakuwa vizuri kusolve wakiwa wote wawili.
Wakiwa wote wawili, hiyo ndio inakuanga hivyo.
Na akikuja hapo muulize anataka kuoa mabibi wangapi?
Ukitaka vizuri wanakaa wawili, huyu anaongea na huyu anaongea, unajua kila mtu, unajua wakati wanaongea unawasoma, unawasoma, unasikia huyu venye anaongea, unasikia huyu.
Na unajua na unaangalia akili ya huyu.
Kama kuna mwenye ako juu sana, unajua shida inaingilianga hapo.
Akikuja umuulize anataka kuoa mabibi wangapi ndio atosheke.
Lakini
Kama akishindwa na kukaa na mimi mama, uende na watoto tuende tulee. Hatuwezi shinda na watoto wetu.
Watoto siwezi shindwa nao kwanza, kitu moja.
Akikataa kama atataka kuoa wake wengine aende aoe, mimi sina shida.
Ataoa na nirudi niende na msichana wangu.
Acha akuje hapa kesho muulize hizo maswali na umwambie hivyo.
Ni sawa si?
Sasa kama mtu ashiki simu anazima simu na niko sure anajua tuko hapa. Si eti ajui. Ni ile madharau yenye ako nayo.
Sawa, mtaongea na yeye akubali. Hata kama hata akubali kuja muongelee hapa, maybe mtafute mahali pali pazuri penye mnaweza sikizana muongee. Maybe atakufungukia kwambie ni kwa nini anafanya kenye anafanya. Jue kama mzazi, maybe sisi angetuambia tuambie aliamua kutafuta bibi wa pili juu ya hii. Lakini maybe atakwambia aliamua kwa sababu ya hii na hii.
Kwa sababu ya hii na hii.
Yeah. So guys, asanteni kwa kunitembelea na kwa kutaka kujua ukweli.
Okay. Karibu.
Nionyesha wewe ni mzazi mzuri. Ingekuwa mwingine angesikiza msichana wake alafu akasirikie mume. Lakini wewe ni mzuri, mama, usikize pande zote ujue nani yako na makosa. So guys, thank you so much for tuning in. Na we'll keep on updating you. And as we head to 200,000 subscribers, continue being with us, continue subscribing. Usivie unakose kusubscribe so that when we upload a video, it gives a notification. Usipitwe na any video. This is True KTV, one world, one love.